Iko Nini. So one of the trending images hapa Kenya on Sunday ilikuwa image fulani ile iko na Bradley, yuko maside za Dubai, alafu ni kama ana crawl kwa floor, alafu kuna this like white lion ile imeshikiliwa na chain ile inamrukia. And unaweza cheki at some point, ukimwangalia vizuri unaweza cheki somehow he's uncomfortable with it. And hii kitu ime spark debate cause kuna watu wamejam na the fact that ana crawl, cause the fact pia ana crawl inamaanisha ni kama hii lion inaambua iend up ime attack a lion. And kuna watu wanasema like ukiangalia the racist connotations ya that, like black people tumekuwa associated na animals for a very long time, so kuna vitu mob zile waga like other races can do, but sisi tukifanya alafu ikuwe tumefanya juu msee mwingine a different race amefanya tufanye, kuna kuwaga na hiyo debate like was this just an innocent joke ama does this joke have more unajua connotations hapo chini. And ikikame to racism inakuwaga very interesting debate to have, especially with black Africans. Black Africans wengi wetu, cause hatujaishi kwa hizi country za mawhites na ma country za Waarabu na nini, waga tunafikiria hatuchukiwi, unajua like unaona umemeet na wazungu wawili watatu hapa Kenya, umemeet Waarabu wawili watatu, and all of a sudden unafikiria kuna racism. So unapataga for example majuzi nilikuwa nimebonga juu ya Trump na vile Trump anadu vitu mob zile ziko na some racist connotations, ile ku blame plane crashes on watu like minorities being employed. And nakumbuka kuna dem aliandika, I think dem anaitwa Kate, kwa comments alikuwa ameandika that's victim mentality. Nikakuwa like damn, racism ni victim mentality, okay. So wacha to go back to history ya Bradley. I think wacha tu nini, kuna hii video tena ingine ilikuwa sasa ni yeye Bradley who's an adult amefanywa acheze na mtoi anaitwa Tengetenge. I think Tengetenge is 11 years old if I'm not wrong, at least that's what I've seen. So huyu Tengetenge anakam, alafu ana nini maji, alafu ana spit kwa sura yake, alafu nacheki Bradley anamhepesha. Don't forget Tengetenge, if I'm not wrong, is a kid. Bradley is an adult. Wanakimbia, alafu this is for Zam Elec Properties. And when I look at all these things, I'm conflicted. Because I'm conflicted because of two things. There is the side naangalia Bradley. Bradley is trying to make money. Bradley is not coming from ati nimse hata hapa as a content creator in Kenya, he's making enough money for him not to go out there and in quotes embarrass himself. I'm putting in quotes. Because for you to embarrass yourself, there has to be a level of self-awareness ile unajua you're embarrassing yourself. So kuna hiyo like considering maybe he does not have money, enough money to say no. Can I judge him? Another thing ile lazima nijiulize, does he know the racism that exists, especially towards black skin? That everywhere that you go, you're treated as half human ama you're treated as subhuman. Yeye anajua hizo vitu na anajua like even if we are to go back, anajua history ya slavery na the fact that Waarabu ndio walikuwa involved na kutuuza kwa wazungu na vitu kama hizo. So hizi ni zile vitu zote zile najiuliza, and but then nabaki nimejustify kwa mind yangu that maybe he's being paid enough to do this, na najua even if he embarrasses himself once, he might not need to do this thing again because he's going to make enough money. So before we talk about the money, lazima tuangalie another thing. So vile nimekwambia, hii ngozi yetu tunachukiwa. Another thing, jo ngozi yetu tunachukuliwa like we are not sharp. So there are jokes that tukifanya they are okay ikiwa ni sisi na sisi, tukifanya it's okay. Ikikuwa wase wengine wako involved, kuna kuwa bado na ile swali, is it innocent or is there something? Because there is another video ile walifanya bado na Tengetenge. Don't forget, according to ile information we get online, ni Tengetenge is a kid, Bradley is an adult. So kuna hii part moja ile namsukuma, alafu ni kama Tengetenge yuko kwa simu, ana record simu zikitolewa na Waarabu, alafu at some point wanaangalia the video, and the video itself is of course it's this one video tunaijuaga, nile nika Tengetenge anajirecord. But don't forget vile nashinda nikisema, this if it's other races doing it, it's a joke. With sisi inaweza kuwa watu ni wajinga, hata hawajui time wana record ama time hawa record. But sasa Let's go back to issue ya do. So kuna vile nani akitravel, akishia majuu, kuna hii video moja alifanya na, with the video walienda po wameifanya na Tumbili, and wakiongea Tumbili akamuuliza like, how much are you getting paid? And then he said a very interesting figure. And the reason why I'm saying this is an interesting figure is I'm hoping that this figure is real, because if this figure is not real, what's going to happen is maybe analipwa na exposure. Never, never forget, like watu lipwa na exposure hapa nje. Ukiangalia platform kama hiyo ya Zamzam, you'll see the fact that they have 72 million subscribers on YouTube. They have like say I think the main guy has like 20.6 million subscribers on Instagram. Unajua naweza kuambia like we are so big that we don't need to pay you. But ye mwenyewe aliulizwa na Tumbili how much is getting paid. Wacha tusikize.
Hata ni pesa ukienda utasikia fiti ama unaenda tu usikie poa uko Abu Dhabi.
5 million.
5 million Tanzania.
Kenya.
Hey, sasa hapo hivyo za Trevor ni ngapi? Unajua mwezi acha Trevor nje. Trevor alianza hii story ya Dubai.
Unalipa mwanafanya content, mwana shoot content, mwana deliver.
So umesikia amesema analipwa 5 million Kenyan shillings. Hopefully this is true, because I've seen people inflate numbers cause to push their brand up, but Kenyans believe these numbers. So ukikuwa hujalipwa 5 million shillings and then you come back baadaye, maybe umeenda ukakaa Dubai for 1 month and you've been paid with exposure. Of course they're paying for your hotel and they're doing all this stuff. If you come back, Kenyans will be like, Buda, si ulilipagwa ile 5 million, alafu sasa now you have to retrace your steps and you have to, unajua, start kutuambia zizi zilikuwa exposure, I was just doing that to push my value up. So I don't know. But now, before of course tumalizie hii story, kwa unashindwa kwa nini Mwafu anabonga juu hii kitu. Lazima tubonge juu ya sisi kama watu wa black. And as black people, there's a lot of stuff that we need to be aware about. Majuzi nilikuwa na like a certain white comedian hapa from US, na alifanya nikarealize kitu fulani. Nakumbuka nikimwambia that because of racism, I do not eat bananas next to white people. Nacheki. Alafu yeye mwenyewe akasema like, oh, that's actually not an American thing, that's a European thing. Nacheki. So in America, probability as a black man kurushiwa banana ni lower than ukiwa place kama Europe unaweza rushiwa banana. But sahau America watakurushia watermelon. Somehow sisi ka black people tunapenda watermelon. Alafu apart from that pia wakikuwa na ukikula chicken itakuwa cheki jo ufala na kula chicken jo. Since ni kama something small, but ni vile sio waga wametu dehumanize, and they've dehumanized us so much that unachekigi nikipatiana story ya place kama Belgium, they still sell zile mkono zinaitangwa ni chocolate hands, na hizi chocolate hands zilitoka from buda alikuwa anaitwa King Leopold. King Leopold alikuwa na chop mikono za watu wa black wale hawaja like harvest, ilikuwa ni hawaja harvest rubber, like enough rubber, so the principle walikuwa wakatwe mikono. And apart from that, tukiangalia Europe, tunaangalia countries that had human zoos. Kumbuka, for them these were not human zoos, these were just zoos for animals, and black people were animals. Tukiangalia hizo countries tunaweza cheki Belgium, Britain, France, Australia, Spain, US, Japan, Norway, Portugal, Switzerland, Germany, Italy, Denmark na Netherlands. Japan sijui kama ilikuwa black people. Japan unaweza pata maybe ilikuwa Chinese, 'cause pia walikuwa na dharau ma Chinese. But hizi zingine zote za wazungu, I can guarantee you these were black people being treated as animals. Unacheki. Na walikuwa wanatuangalia, unacheki kuna place wazungu wamesimama and you can see black people in water wanawaangalia. Unacheki hapa ni kama huu mtoto unacheki iko surrounded na white people, wanamwangalia, wanamfeed nini, treating them like wild animals. So this is the reality of the black skin. That's why time kuna chiki sana niuliza Mwafu uko so interested in vitu zina happen America, kwa nini na uko Kenya? Niko interested cause first of all kuna Kenyans wako huko, and second, pia we are trying to see the world, we are trying to travel. Nacheki, and as you travel you have to travel knowing where you are. Situational awareness inakuwaga very important. Kuna vitu mob musemaga nikiwa Kenya cause ni home, zile siwezi sema nikiwa out there. Kuna vitu naweza fanya nikiwa Kenya zile siwezi fanya out there. Nikienda place kama States na nione makarao, siwezi anza kuingiza mikono kwa hoodie na kukaa ni kama nacheza cheza na mikono, ama na hata siwezi toa mkono alafu nifanye kitu kama nifanyie karao hivi. That can end up with my black skin, that can end up the last time nimeona earth. And this is something that happened to an African.
Ukifuatilia stories za States, unaweza enda ucheki kuna msee alikuwa anaitwa Amadou Diallo. Amadou Diallo, I think alikuwa an immigrant from, was it Eritrea? Alikuwa shot 41 times. Na alikuwa shot 41 times cause alikuwa amevaa hoodie alafu ameseti mikono kwa nini. So I think aliambiwa na makarao adu kitu but hakusikia. Alafu ametoka Africa, of course, ai, Africa si unasikia baridi unaingiza mikono kwa mfuko. By the time alikuwa anatoa hivi, alikuwa kichungi, 41 shots. Kuna boy fulani pia alikuwa anaitwa Abner Louima. Abner Louima alikuwa from Haiti. Yeye pia alikuwa arrested, alafu akajidanganya huku ni States. States, ai, kuna rights huku jo. Hey, mama waonaga kwa TV wazungu wako na rights. Sina victim mentality. Au nini, makara wazungu walichukua ile bat, hizi bat za kuchapa wase, wakamuingiza nayo rasa. So this is the reality. Our skin inatufanyaga tunakuwa target. And you might lie to yourself, you might listen to some foolish people wakuambia hakuna kitu kama hiyo. Unaweza enda usikize msee anafanya hivi, anakuambia that it's 'cause he's autistic, anaweza kuambia hakuna racism. Na the same person kama Elon Musk ana run Make Europe Great Again. Unafikiri Make Europe Great Again inamaanisha nini? It's get the blacks out. Sisi tunakuanga the number one target. After sisi inakuwaga ni Waarabu. Waarabu yao inakuwaga understandable, wanaendaga kwa hizi societies wanatry kuzichange. Wakiona mademu wamevaa vitu short wanajam, wakiona nini, sisi huendaga pahali tunatulia. That's one thing juu ya black people, inakuwaga like ukienda kwa wageni the same thing. Kumbuka ukiwa mtoi, kuna ukienda kwa wageni tulia, ukiulizwa kama uko na njaa sema zi. We used to be taught how to behave tukiwa kama wageni, and a lot of sisi as black people we know how to behave tukiwa kwa hizi situations, but still hii ngozi yetu ni ngozi yetu. So tukimalizia na hii story ya Bradley, I hope he's getting paid. Atakuwa huko, amesema atakuwa huko for one month. I don't know how much he's going to be paid for that. Do I support this? I don't. And considering that hajamaliza wiki na tayari ashafanya some very embarrassing stuff, I don't know what to think. But I also have to look at him and see if I'm not wrong. Like, this is still a young man. And alafu apart from a young man, he's also not someone who I expect that anajua like how racism exists. Because kumbuka nilikuambia like hiyo video tulifanya, kuna msee aliandika that ni victim mentality. Najua you're like saying that racism exists and blah blah blah. So ukipata watu kama hao wana exist, and then tuangalie Bradley. Okay, Bradley anasemekana iko 27 years old. At 27, how much does he understand the world? How much does he understand that there are things that when he does, they are taken as a race thing? That unajua umse, yeah. Like a lot of stuff zile nataka kujua. Na cheki Bradley anatembea akiwa na hizi zinaitwa nini, anatembea na hizi ma sleeveless. Naweza taka kujua akiwa place kama Dubai that's super hot, ametumia deodorant ama mafala wanaacha atembea akinuka jasho ndio waseme unajua nini, ama fala Africa unukaga jasho. Nacheki kuna hizi very small small things that you have to be aware of. Sasa unachekige nikishinda hata nikienjoy wase hapa juu ya jasho, nataka the next time unajipata especially next to watu wa a different race, lazima ujue wakikujaja wakujajigi peke yako, wanajajigi the whole race. I think hata kulikuwa na a certain video, a certain Chinese akimistreat watu hapa Kenya, na alikuwa anabonga juu ya nini, alikuwa anabonga juu ya the you people stink na vitu kama hizo. Because unapataga kuna zile vitu ukiwa hapa Kenya, yes it's understandable, umeruka kuoga, but ukiwa huko majuu kuoga si enough, lazima umake sure haunuki. So there are all this stuff, but can I judge him for the video? No. Did I hate the video? Yes. Eventually alibaki amerelease statement, and on the statement aliandika nini? Wacha to check. Aliandika, statement to my fellow Kenyans. Hello my fellow Kenyans, I've seen a lot of feedback from you all regarding the video with the lioness at the zoo alongside the Zamzam brothers. I want to clear and address some of the things I've been seeing on social media. First, I want to say that this was never about anything harmful or disrespectful. What you saw in the video was just me having fun and creating content. Ukiwatch the video itself, you can see he's not having fun. He's feeling some type of way. Nikiruka, wacha niende hapo kwa mwisho. Amesema I've been in Dubai for a week now and I'll be here for a month. Going forward, I'll be more thoughtful about the content I create and share. The content that was uncomfortable is still up kwa hizo mapages za the Zamzam. And then there's another thing that alisema ile inakuonyesha Ile hajui. I don't know if I should use it, the racial nuances. Alisema kitu kama, "If you take a look at the Zamzam Brothers pages, you will see they've been doing similar content with other content creators too, and nothing negative has come out of it. As I said, there are things that if a black man and an Arab ama a black man and a white man do is bad, but if a white man and even an Arab do, si mbaya." Acheki, like ingekuwa ni mzungu yuko kwa floor anatembea on all fours na arukiwe na lion, hakuna ubaya, 'cause at no point have wazungu wameitwa animals. Sisi ndio itagwa wanyama, sisi ndio utembeaga everywhere na tunachukuliwa saa hizi. Kwanza hata imenikumbusha jo, kitaka kuniambia like watu ni udhi, na watu ni udhi na not understanding stuff. Kuna ufala amechukuliwa kama nini, amechukuliwa kama the next CS wa health. I don't know kama anaitwa CS wa health, but I think ni secretary wa health wa US. Na huu fala alikuwa anasema that vaccines zinapatiwa black people zinafaa kuwa different na vaccines zinapatiwa white people. Don't forget, this is someone chosen by Trump. Anasema vaccines zinapatiwa black people zinafaa kuwa different na vaccines zinapatiwa white people. Don't forget, like for a very long time since vaccines were invented, all races get the same vaccines. But remember, we are black people, we are treated like animals. So sasa ndio inakuwa, oh, all of a sudden nyinyi kama blacks hamuhitaji hii vaccine, hamuhitaji hii vaccine 'cause nyinyi mna react different, mna nini. Wacha ni cheki hii. Fala mwenyewe anaitwa RFK. Wacha tucheki hii sasa. Ilikuwa mbele ya Congress, eh? Of course kuna watu watakuwa, "Hii ni media, media ndio inasema hivyo, sisi kama blacks hatu need vaccine. That's why hakukuwa na polio Africa."
Where you said the following, and I quote, "We should not be giving black people the same vaccine schedule that's given to whites because their immune system is better than ours." Can you please explain what you meant?
There's a series of studies, I think most of them by Poland, that show that to particular antigens that blacks have a much stronger reaction. There's differences in reaction to different products by different races, but
So I have 17 seconds left. Let me just ask you then. So what different vaccine schedule would you say I should have received?
that,
What different vaccine schedule should I have received?
well, I mean, the Poland article suggests that blacks need fewer antigens than for, so you get the same measles vaccine, but it
This is so dangerous. Mr. Kennedy, with all due respect, that is so dangerous. Your voice would be a voice that parents would listen to. That is so dangerous. I will be voting against your nomination because your
was the truth is science.
Nasikia hiyo. So apparently sisi as blacks all of a sudden tuko na better immunity. And these are the things you have to know, like as you work around this world, you have to know first of all, it's a white man's world. That's why most white visas, you can go anywhere in the world. You as a black man, kuna places ukienda lazima ukuwa umeambia na unakuja. You go for interviews and Mwamerica akiamka anakujaga tu Kenya. But this such small things kama kusema, so unapataga ukifuatilia history ya US, kitu watu wajuage, like a lot of black women die in hospitals giving birth. For a first world country, that should be unimaginable, but because of the racist history ya place ka States, unapataga that wana believe black people have a very high pain threshold. So if a black woman ana show up na iko in labor na a white woman ana show up, they'll take care of the white woman first because the black woman can handle it. And mostly unapataga wanaend up wakidie in childbirth. So these are realities, and that's the reality of the black skin. Nacheki, this is the what we walk around with. These people fear us, and because of that how to treat kama threat, because washanotisigi kitu moja na sisi, like ukitupatia space ya kuthrive, tunaweza thrive. Ukiangalia hata saizi vile France iko involved kwa conflict ya Congo, France inafurahia kukiwa na conflict Congo, because a peaceful Congo is not good for France. So hizi ni vitu zote ile lazima ucheki. So Bradley, man, you're still young. I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Can I judge you? Make your money. I hope it's 5 million shillings, and I hope that after you make this 5 million shillings, sitai kuona tena ukienda kufanya vitu kama hizo. Na the next time wakikwambia ufanye vitu kama hizo, nizaambia there are things I can do and there are things I can't do. A kid kuchukua maji alafu kuspit kwa sura yako as an adult, that's no.
I'm not playing with a kid. Like, let's do kama tunachapa ni tunacheza na lion, wewe mwenyewe cheza na lion, mimi pia nicheze. Like isikuwe ati ni mimi tu, like I'm there for your amusement like some animal in a wild park ama vitu kama hizo. So yeah, that's my 2 cents on history ya Bradley Goliath, the Gen Z Goliath, eh? Okay, iko nini.